Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraja Sendegea na nilikudokeza mapema kwamba tutakuwa nao hapa Tanzania Association of Transporters. Hiki ni chama cha usafirishaji Tanzania, na kubwa linalotukutanisha nao ni kuhusiana na kuahirishwa utekelezaji wa sheria ambayo ilitaka kupunguzwa kwa mizigo au kwa uzito katika magari ya usafirishaji wa mizigo ambayo yanatumia single tire, wenyewe wanaita super single tires. Sasa kabla hatujaenda kwenye hilo, si vibaya tukikifahamu chama hiki Tanzania Association of Transporters ambacho kilianza rasmi mwaka 2015 na kwa muda wote huo mpaka sasa kimekuwa na uongozi wa muda, na hivi karibuni umefanya uchaguzi na sasa tunaye hapa makamu wa rais wa chama hiki cha usafirishaji Tanzania. Karibu sana Omar Kiponza.
Asante sana Bwana Faraja.
Na katika kipindi chote hiki tangu chama kimeanzishwa, wewe umekuwa makamu wa rais wa muda, mimi wa sijui tusemaje, wa mpito.
Labda nianze kwa historia kidogo kwamba chama chetu kimeanzishwa mwaka 2015 na kilisajiliwa rasmi mwezi Julai. Waanzilishi wa chama hiki kwa wakati ule mpaka uchaguzi ufanyika hivi karibuni, uongozi ule ulikuwa ni wa muda. Kwa hiyo mwezi wa 10 mwaka uliopita, mwaka jana 2018, kwa mara ya kwanza chama chetu kilifanya uchaguzi ili sasa kuweza kuingiza viongozi halali wa kuchaguliwa na chama hicho kuanza kujiendesha kwa mujibu wa taratibu. Na chama chetu hasa kinaitwa Transporters Association of Tanzania, chama cha wasafirishaji Tanzania. Chama hiki kinajumulisha wanachama wa aina zote za usafirishaji katika nchi yetu. Kama unavyofahamu, kuna njia mbalimbali za kusafirisha abiria, mizigo kwa njia ya barabara, njia ya anga, njia ya reli na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo chama cha wasafirishaji cha Tanzania ni chama ambacho kinajumuisha wanachama wote wa nyanja hizo ambazo nimezielezea. Kuna vyama vingine vya usafirishaji ambavyo tunaweza kusema labda ni sectoral organization kama vile Taboa, chama cha wamiliki wa mabasi, na kuna Dakoboa, chama cha wamiliki wa daladala, kuna chama cha wamiliki wa pikipiki, kuna chama cha wamiliki wa malori na si wengine tulitokea huko. Lakini hiki ni chama kilichojumuisha sekta yote ya usafirishaji katika nchi yetu, ndege zikiwemo ndani yake.
Ni kama mwamvuli hivi, ndege zikiwemo ndani.
Na tunaona chama, kwa mfano shirika ambalo hivi karibuni liliingia katika mgogoro, Fastjet walikuwa ni wanachama wetu, Precision Air ni wanachama wetu, yeah.
ATCL hawajaingia.
Well, kwa sababu ni shirika jipya, tunaamini kwamba tutafanya mashirikiano, lakini taratibu hasa la shirika la kiserikali, labda kuna utaratibu ambao huwa unatumika kuweza aidha kupata mashirikiano au kuwa wanachama au kwa namna moja au nyingine.
Kwa hiyo wewe ndiye makamu wa rais wa chama hiki ambacho mwanzoni nilikitaja kama Tanzania Association of Transporters, lakini ni Transporters Association of Tanzania.
Yeah. Of course ni hiyo hiyo tu.
Walau T iko mwanzo na mwisho.
T kwa mwanzo na mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo labda nizungumzie tu ile baada ya ule uchaguzi kufanyika, uongozi ambao ni halali sasa hivi kwa chama chetu, baadhi ya viongozi ambao unaweza kuwataja, tunaye rais ambaye anakiongoza chama chetu ambaye ni Mohamed Abdullah Isaac. Huyu ni mtu aliyebobea katika masuala ya usafirishaji kwa zaidi ya miaka 40 katika nchi yetu. Utakumbuka hapo mwanzo ni yeye ndio alikuwa anaendesha ile kampuni ilikuwa inaitwa Scandinavia na alikiongoza chama cha Taboa kwa muda wa miaka mingi sana. Lakini tunaye Bwana Sili Makoi, huyu anafanya shughuli za usafirishaji kwa miaka mingi, ni msafirishaji aliyebobea kwa maana ya nje na ndani ya nchi. Huyu ni wa kampuni ya Efficient Freighters. Huyu ni makamu wa rais wa sekta tunaita ya biashara, kwa sababu katika chama chetu tuna makamu wa rais wawili. Tuna makamu wa rais ambaye ni wa biashara na makamu wa rais wa miundombinu. Na mimi nafasi yangu ni makamu wa rais ambaye ninahusika na mambo ya miundombinu kama haya nitakayoyazungumzia hapa leo. Lakini kuna Mohamed Mubarak Abri ambaye yeye ni mweka hazina. Tuna Anna Joyce Mbise, ambaye ni mjumbe wa bodi. Tuna Zainabu Mjeja mjumbe wa bodi. Tuna Boni Kahozia mjumbe wa bodi. Tuna Bwana Abdi Hafidh kwa upande wa Tanga, pia naye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Na tuna Bwana Faisal Awadhi wa Overland ambaye pia naye ni mjumbe wa bodi. Kwa hiyo chama hiki kina uongozi ambao umebobea kabisa katika nyanja hii ya usafirishaji katika nchi yetu. Ni watu wenye uelewa mpana wanaoweza kujua ni kitu gani kinahitajika au kinafanyika kwa maana ya mashirikiano ya sekta nzima ya usafirishaji na serikali yetu.
Naam, kinachotukutanisha leo pamoja na kufahamu na kukumbuka kuhusiana na chama chenyewe, uchaguzi na viongozi kama ulivyowataja, kinachotukutanisha hapa ni hii hatua ambayo serikali imeichukua ya kuahirisha utekelezaji wa sheria ya upunguzaji wa uzito
Ndio. Ndio. Ile ya super singles ya kwenye magurudumu mapana yale.
kwenye magurudumu mapana.
Ya.
Hebu tueleze ni kitu gani kilikuwa, yani kwa faida ya yule ambaye alikuwa hajui, alafu tuone hatua ya serikali
Ndio. Ikoje?
imewavutia vipi nyie.
Ya, kwanza nianze tu kwa kumpongeza Bwana Mwakalinga kwa uteuzi ambao Mheshimiwa Rais ameufanya hivi karibuni na kuwa katibu mkuu katika wizara hii ya uchukuzi na usafirishaji. Lakini vile vile nimpongeze Bwana Nyamuhanga Julius ambaye tumefanya naye kazi kwa karibu sana kwa uteuzi wake ambao Mheshimiwa Rais ameufanya kwenda kuwa katibu mkuu kule TAMISEMI. Wote wawili nawapongeza na nawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Sasa tuje kwenye hii sheria inayohusisha haya magurudumu mapana au magurudumu ya super singles. Turudi nyuma kidogo. Katika miaka kama 7 au 8 iliyopita, walikuja wataalamu ambao walishawishi jumuiya yetu ya Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda. Wakati huo Rwanda na Burundi walikuwa bado hawajajiunga.
Ya Burundi hawajajiunga.
Wakaelezea faida na uzuri na ubora wa kutumia matrela yanayotumia magurudumu mapana kwa ajili ya kulinda barabara zetu. Kwa hiyo wakatoa elimu, wakasafiri kwa kutumia mashirika mbalimbali ambayo huwa yanahusika katika mambo haya ya mambo ya mizani, na hao ndio mara nyingi huwa wanakuja kutoa hizo elimu. Kwa hiyo walishawishi nchi zote hizi tatu kwamba matairi ya super singles au trailer zile ambazo zinatumia matairi mapana ni bora sana katika kutunza barabara. Kwanza, matrela yale yanayotumia magurudumu mapana hayatumii spring, yanatumia airbags, mifuko ile inaitwa airbags ya upepo. Kwa hiyo ukipakia mzigo wakati linatembea, kwanza lina ule mfuko unaanza kunesa, halafu ndipo linaponesa gurudumu lenyewe, na gurudumu ni pana. Kwa hiyo ikawepo dhana matrela yale ni mazuri, na vile vile kukawa na hoja kwamba ukitumia trela la aina ile kwanza ni jepesi, lakini vile vile ule uzito uliokuwa specified, sijui Kiswahili nisemeje, specified na manufacturer aliyolitengeneza, hakuna kwa namna yoyote ile ambayo unaweza ukaongeza uzito zaidi. Yaani ule uzito ulioruhusiwa kupakiwa na mtengenezaji wa lile trailer ndio huo huo ambao utaweza kupakia lile trailer. Wewe ukisema uzidishe kwa tamaa zako au vyovyote vile, haliwezi.
Okay.
Zile airbags zitapasuka na lenyewe litavunjika, kwa sababu ndio namna lilivyoundwa. Kwa hiyo tukawa encouraged wakati ule, tukahamasishwa sisi kama wasafirishaji, tukanunua yale matrela kwa wingi sana. Sisi kwa upande wetu Tanzania. Wenzetu Kenya hawakununua, wao waliendelea kutumia matairi yale yale ya double. Waliona kwao ni potential, na manufacturers wa kule wa trailer walilinda soko la ndani. Unajua wenzetu wa Kenya wako kibiashara zaidi, na pale Kenya kuna makampuni yanayotengeneza trailers, kwa mfano yuko ule Bachu na wengine ambako Nairobi kule na Mombasa. Sasa wale walipoona kinakuja kitu kama hicho, kama nilivyosema awali, wale wenzetu wapo ile soko lao litae.
Wakaona kama soko litapokonywa.
Kwa hiyo wakaiambia serikali yao hapana, kwa sababu hakuna sababu. Kwanza matrela yanayotengenezwa hapa hapa nchini kwetu Kenya bei yake ni rahisi, lakini vile vile ni madhubuti. Sasa kuna haja gani ya kuagiza matrela kutoka nje mje umwauzie transporters hapa, sisi tukose biashara? Kwa hiyo kwa kulinda biashara yao ya ndani, wao wakaendelea kutumia yale matrela ya kawaida ya double tiles. Sasa sisi huku, kwa sababu wakati ule tulikuwa hatuna viwanda vingi vya matrela hapa nchini kwetu, vilikuwa bado havijashamiri. Kwa hiyo wasafirishaji wengi au ninaowataja ambao baadhi ni viongozi katika chama chetu, Wengi wao wakanunua matrela ya super single kwa wingi sana, kwa wingi mno, na kwa hakika kabisa wasafirishaji wa Tanzania, transporters kwa maana hiyo, matrela yale jinsi wingi wake yalivyo hapa kwetu ni zaidi ya pasenti 95, 80 mpaka 95. Na actually ndio yanayofanya hiyo kazi. Kwa hiyo tumeendelea kusafirisha mizigo kwa kutumia matrela hayo na kwa dhana hiyo ambayo nimekueleza ili kuwepo hapo mwanzo. Lakini hivi karibuni ikaja dhana nyingine kwamba hapana, haya matairi ya super single yanaharibu barabara. Hii chokochoko ikaanza kwenye mwaka 2016. Yanaharibu barabara, yanavunja, unajua lile gurudumu moja likanyaga kwa sababu liko moja peke yake, ule uzito unagandamiza pa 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 pa. Nafikiri wakubwa huko tena leo naona haja ya kubadilisha biashara au vyovyote vile. Wakaanza kushawishi pia, jamani, hizi barabara zinaharibika na hivi na nini, lakini wakasahau kwamba sisi Tanzania tukasahau kwamba tupo katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki, lakini pia sisi ni wanachama wa jumuiya ya maendeleo ya kusini mwa jangwa la Sahara kwa maana ya SADC. Kwa hiyo na kule kuna baadhi ya tuna hizi protocols au yale makubaliano ya kiungwana ambayo huwa tunayafanya kule. Na mwaka 2014 tulipitisha sheria pale Gaborone, Botswana, na mimi nilihudhuria kile kikao kilifanyika pale Gaborone, Botswana. Wakati huo ilikuwa kuzungumzia haya mambo ya uzito wa haya matrela haya. Sasa kama kawaida, unajua mambo haya ni biashara, na mimi huwa napenda siku zote kutumia hii lugha. Siku zote wenzetu hawa majirani wako zaidi kibiashara. Kama unavyojua bandari ya Mombasa kidogo iko kushoto, na wale wenzetu kule wanahudumia zaidi Southern Sudan, Rwanda kidogo na Burundi. Hata Rwanda yenyewe kwa tabu, kwa sababu inabidi gari ikipakia katika bandari ya Mombasa inapashwa kuvuka boda mbili, yani mipaka miwili. Kwanza ivuke Malaba inaingia Uganda, halafu ikatishe ile Uganda katikati mpaka wa pili iingie Rwanda.
Rwanda.
Kwa hiyo kazi ya usafirishaji mizigo katika bandari ya Mombasa inabidi wafanye masoko sana mamlaka ya bandari ya Kenya ili waendelee kupata mzigo. Sasa zinapokuja chokochoko hizi ndogo ndogo za namna hii, na sisi tunaingia katika mitego ambayo kidogo hatuiangalii kwa undani wake, inasababisha bandari yetu sisi kukosa kazi. Kwa hiyo potentials zile nafasi, fursa zinazoonekana kwamba wale waleta mizigo, mbona kuna fujo kidogo bandari ya Dar es Salaam, hebu tukimbilie pale Mombasa. Yale makampuni makubwa ambayo yanapitisha mizigo katika bandari yetu kwa maana ya mafuta na salfa na kadhalika na kadhalika, wameshaanza kuondoa mizigo, wameshaanza kutafuta options, wanakwenda Beira, wanakwenda Durban, wanakwenda Walvis Bay. Sasa hivi mzigo wa mafuta tumeshaanza kukosa hapa Tanzania, zaidi ya tani milioni 2 zimeshahama kuja katika bandari ya Dar es Salaam, zimekwenda Beira. Maana unajua tena, alafu unajua Beira na Lusaka ni pafupi zaidi kuliko Dar es Salaam na Lusaka. Dar es Salaam Lusaka ni karibu kilomita 2200, lakini Beira Lusaka ni kilomita 1100. Kulikuwa na shida tu ya Renamo pale, ile fujo fujo kutoka Beira mpaka Lusaka, lakini serikali ya Msumbiji kidogo ina control. Sasa madepot yanayojengwa Beira kwa ajili ya kupokea mzigo wa kupeleka Zambia ni balaa. Bandari ya Beira jinsi ilivyoboreshwa na kutanuliwa kwa ajili ya kukidhi kupeleka huduma hiyo kule Zambia ni balaa.
Na hiyo maana yake nini?
Tunakosa kazi na tutafunga kazi na biashara itakuwa kwa hili, kwa sababu kuwarudisha tena wale kwamba jamani, huku tumerekebisha hali sasa ni nzuri, itatuchukua muda kwelikweli. Mteja kumpata ni rahisi sana kuja kufanya naye biashara, lakini akija ondoka na kuanza kumpa lugha tena arudi na kuja kufanya kazi na wewe ni kazi kubwa kwelikweli.
Nikushukuru sana Omar, bila shaka ushauri wako umesikika. Omar Kiponza, makamu wa rais wa Chama cha Wasafirishaji Tanzania TAT. Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Nashukuru sana Bwana Faraja kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza machache.
Muda wetu si rafiki sana kuendelea. Nikushukuru sana. Tumekuwa naye hapa Omar Kiponza, makamu wa rais wa Chama cha Wasafirishaji Tanzania TAT, kuzungumzia kuahirishwa kwa utekelezaji wa sheria kuna maana gani kwao, lakini nini maoni yao kuhusiana na utaratibu wa usafirishaji wa mizigo.
Nikushukuru sana mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet.